Na moja ya sababu ya kukatika katika kwa umeme inatokana na yapo makatizo ya aina mbili. Katizo la kwanza ni lile linalotokana na shughuli zetu sisi wenyewe tulizopanga kufanya, ambayo ni katizo lililopangwa. Katizo hilo lililopangwa tunalazimika kutoa taarifa ndani ya masaa 48. Lakini kuna makatizo yanayosababishwa ambayo hayakupangwa. Makatizo hayo ambayo hayakupangwa yanasababishwa na mambo mengi yakiwemo hili swala ambalo naenda kuzungumzia, yani uharibifu wa miundombinu na nini. Sasa na wakati mwingine kubwa zaidi ni hili la uharibifu wa miundombinu. Watu wanaharibu miundombinu ndio inakuja kutokea umeme umekatika.
Hivyo nitoe rai kwamba sisi kama TANESCO pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama tumejipanga kuwashughulikia wahalifu wanaohujumu miundombinu ya TANESCO, na kwamba nitoe onyo kwa wananchi au Tanzania ambao wanahujumu miundombinu katika mkoa wetu wa Tanga kwamba tumejipanga kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuwashughulikia na kuhakikisha kwamba mkoa wetu uko salama na miundombinu yetu iko salama, wateja wanapata huduma bila kubugudiwa na hujuma ambazo zinatokea kwenye miundombinu. Sasa tuna mashauri saba ambayo yako mahakamani yanayohusiana na hujuma za miundombinu ya shirika, na mashauri hayo yako katika mahakama za wilaya ya Handeni na Lushoto na Tanga mjini. Na kati ya hayo mawili yamesha kutolewa hukumu ambapo watuhumiwa wawili wamepewa kifungo cha kwenda jela miaka 2 na mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kifungo cha kwenda jela miaka 20 kwa kosa la hujuma katika miundombinu ya shirika.